Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.
We, yani unaleta Ibrahim huku na huwezi sema.
Eh, Buda.
Niambie.
Ah, ni huyu jamaa hapa nje.
Elvis.
Yeah.
Ibrahim anakuja hapa aje na huwezi niambia?
Nilijaribu kumchukua mimi sikuweza.
Na alikuwa Ibrahim lio?
Hiyo kitu mpaka saa hii mimi imenipatia tu huzuni, inanihuzunisha tu.
Ai, kwani hii studio inakuwa na mapepo ama nini?
Najua nilikuwa najaribu kumshika mkono, nikijaribu kufikia mkono yake haifikiki. Mimi naona Si ni Paulo alikuwa ananishika.
Na ilikataa kwa nini? Paulo ni nani?
Bravo.
Ama umeruziwa mapepo maybe.
So,
Ai. Yeah, sawa. I think utaanza hiyo kamera. Yes, my great fans. Umeanza?
Acha niwashe.
Okay. Na unitafutia katai bana, nikuwe na nafunga katai. Yes, my great fans. Good afternoon, good morning, good evening. It all depends unatuwatch ukiwa maeneo gani. Mi nikiwa upande wa studio A, studio B. Aya, kwani Freddy wamefika ama niache? Think walikuwa kuji, maybe ni wao, si ndio?
Daudi, namna gani?
Ah, niaje mkubwa? Niko best bro.
Eh.
Umefika on time.
Eh.
Yes.
Oh, uko hapa ndani?
Nilikuwa hapa tu.
Naona ushaweka mic.
Hata nilikuwa nataka kuambia watu kuna wageni natarajia lakini sijaweza kuwaambia.
Eh. Oh.
Karibuni, karibuni.
Oh,
Toa viatu bwana.
Ah, nasema hilo nini wewe?
Ah ah, wewe.
Toa viatu bwana.
Mbona nasema hilo? Unakujaje hapa kwa nyumba na unasema hilo?
Toa viatu.
Ama unaona kama huko ni kule kwenu?
Hmm?
Huyu jamaa si unajua angewamaliza bwana, alafu unamhurumia.
Siri namhurumia.
Eh?
Nani amekwambia ukae chini wewe?
Huyo angemaliza pastor bwana. Eh?
Funga mlango.
Freddy.
Kaje chini.
Huyo angemaliza pastor.
Angemaliza lakini hakumaliza.
Otherwise, amenikasirisha sana huyu kijana.
Niko salama. Ni nini? Eh?
Eh, niaje bwana.
Niko chonjo.
Eh. Ah, niaje Mr.
Hey.
Ben.
Salama sana.
Uko aje lakini?
Popo.
Ah, that's great.
Karibu Ben.
Karibu sana.
Hii.
Huyu kijana si anafaa, hata nilikuwa nadhani alienda mbinguni.
Hebu shika hii ni salimie watu hapa kwa washroom.
We. Abes unaendeleaje?
Naitwa Baba Mmeza Uchafu.
Ndio huyo sasa. Kitu mbaya.
Lakini watu, shida ya watu inakuanga nini? Kijana, badala uende shule ukasome, kazi ni kufikiria venye utaua pasta.
Ana tuko kazi.
Wewe unajua pasta ako na watoto wangapi anasaidia wewe? Eh?
Sijui ni wangapi. Mimi niko kazi. Kwa kazi ya Gaddafi. Na tuko wengi sana.
Hebu tulie hapo kwanza. Kwanza hebu lala hapo chini. Kaaje unakaaje tu hivi hivi.
Fara ainue miguu juu.
Tulia hapo.
Very bad.
Hey, hadi sini umekuwaje?
Mimi niko poa.
Eh.
Sasa hata ndio nastuka na shida, kwani hawa vijana wanataka nini?
Hii ilikuwa operation moja mbaya. Kama ilikuwa ni Mungu alikutumia.
Ni Mungu.
Walikuwa wametugeuzia.
Mimi hata kwenda choo kwangu. Na ndio maana nashindanga nikiambia watu wakiona nikikula wanaachana na mimi.
Inafaa.
Kwa sababu isipokuwa ni kukula kwangu sana singesikia kwenda choo. Unaona?
So mimi wakiona ninakula wananiruhusu tu nikule.
We kula.
Kwa sababu si unaona ilisaidia nikaenda pale choo. Mimi hata isipokuwa ni venye nilikuwa na sijui kungeenda aje.
Mimi nilikuwa nadhani umeenda kabisa.
Mimi nilienda.
Mwisho sasa hapa tuna
Unajua kitu nilifanya? Ilibidi nimeitisha hizi motorbike za Uber.
Senior.
Hey, kuna mtu hapo?
Huyu ni nani? Ah.
Kuna kijana nilikuwa nimetuma tissue hapa. Jana nimepea kazi hapa naitwa Kasogore.
Kasogore, uko na nini waka mpya? Waka mgeni yani?
Wacha niseme ni kijana tu nilihurumia kutoka kuona shida zenye amepitia. Although mambo yake hatujaongea. Kama ndiye huyo.
Ingia. Yaje?
Ndiye huyo.
Yaje?
Aitwa Kasogore. Hata yeye pia ningetaka atujoin hapa. Kuna mambo pia nataka umuulize hapa.
Atunaitwa nani?
Kasogore. Hello.
Kasogore. Uko na kichwa mzuri?
Mbona?
Unapitaje bila kusalimia mtu mwenye umepata hapa? Ama ni juu nilikupea kazi sasa unaona ni kama ushaoni dunia.
Kijana umesoma wapi wewe?
Mimi
Eh. Kwenyu ukiingia kwa nyumba yenu upate kuna wageni wewe unafanyaje?
Umekaa huku kwa muda gani?
nimekaa ni wiki moja, wiki mbili sasa.
Eh? Wiki mbili. Kwenyu ni wapi?
Kwetu ndio nilikuwa nimeelezea, nikasema
Eh. Kwenyu ni wapi?
Ulikuwa umeelezea nani?
kwetu mimi sina kwetu, acha tu niseme vile Dave alinichukua mimi, sawa, mimi ni wa huku sasa.
Alikuchukua akikutoa wapi?
Story refu.
Si wewe ujibu swali, mbona unajibu zile vitu hujaulizwa?
Ni story refu.
Acha aketi hapa chini.
Refu aje? Ukiulizwa kitu unasema refu. Swali refu aje?
Ilianza sina jua nilikuwa mchawi.
Hmm?
Si unajua nilikuwa mchawi.
Ati najua.
Umewahi patana naye?
Unaniuliza kama najua ama unaniambia kama najua?
Alikuwa mchawi.
Wewe unamjua?
Unanijua?
Mimi
Eh.
Shaipatana?
Unajua?
hajawahi patana, lakini
Sasa anajuaje kama wewe ulikuwa mchawi?
mimi nilikuwa namjua, nilikuwa najua kila kitu.
Umewahi mshughulikia?
Ulikuwa unamjua anaitwa nani?
Nilikuwa najua tu na ile nini huko kwetu.
Elvis, hebu kuja hapa. Huyu mtu si wewe ulimkaribisha hapa?
Mm-mm. Kazi ya Elvis bado. Wacha huyu ni mtu mzima, wacha tu huyu mtu ajibu swali yenye anaulizwa.
Wewe unasema unamjua.
Wewe unasema unanijua.
Umewahi mshughulikia katika uchawi wako?
Eh.
Hiyo wakati ni Mafingumu alikuwa amenipea kazi ati juu anashughulika na nini sana
Eh. Aha.
juu anajisikianga mzuri. Sasa unajua hiyo wakati
Mafingumu alikuwa amekutoa wapi?
Mafingumu ndo alinifanyanga nikaa kuni recruit.
Akikutoa wapi?
Ilikuwa day fulani nilikuwa nimetoka mahali, alafu juu nikapata ameangusha kitu, mi kanisalimianga na mkono wa left. Kutoka hiyo siku mi nikajipata nishakuwa mchawi.
Na sahi?
Saizi Mtume Elvis aliniombea hadi Mungu aliongea.
Hebu nikuulize.
Nika change.
Hebu songa huko.
Mtu anakusalimia tu na mkono ya left. Na hivyo hivyo amekuingiza katika uchawi ama kuna kitu alienda akakufanyia
Mimi nikidhani kuna kitu alinifanyia,
wewe?
lakini shetani ashindwe sana. Uzuri mimi nafurahia Mungu, nafurahia Mungu sana, alinikomboa. Na nilipromise Elvis nitamsaidia kupata mafingumu.
Ngoja kwanza.
Afanyie Mafingumu nini?
Achana na hiyo.
Huyo ni shetani, huyo ni shetani ya mtu. Kaswende yeye.
Achana na hiyo kwanza. Huyu ulimroga aje? Ulikuwa unamroga aje? Afanye nini?
Huyo
Umesema unanijua. Wajua mimi sija kuona, unasema unanijua. Nimewahi kuja unifanyie huduma ama umewahi nifanyia kitu mbaya, ulikuwa unanijua aje?
hajaipatana na wewe lakini mimi nakujua. Nilikuwa nakujua.
Sasa nimekuuliza juu unamjua, ulipewa kazi ufanye kumuhusu. Ni nini hicho haswa unataka kumfanyia kimdhuru? Alikuwa adhirike kivipi?
Huyu.
Ehe.
Hiyo wakati si
Juu unajua uchawi unaweza fanya mtu akuwe wazimu, atakuwa takataka, ashikwe tu mtu akuwa achanganyikiwa.
sa yani yangu
Yako ilikuwa ama hata umuue, yako ilikuwa gani?
aishe power.
Aisha.
Aishe power.
Na huku unafanya nini?
Huku vile kuna siku nilikuwa nimekuja, nilikuwa nimetumwa nikuje nimalize Elvis.
Eh.
Elvis akaniweza. Kutoka hiyo siku nikachange.
Ulikuwa umetumwa na nani?
Nani mafi ngumu. Lakini nilichange kabisa. Sasa hizi mimi ni mtu mzuri na hadi nashukuru sana.
Uzuri wako wacha sisi wenyewe ndio tuone uzuri wako, tukwambie wewe ni mzuri. Wewe usituambie wewe ni mzuri, hatukuamini.
Senior, unaamini?
Senior, umesema ati umempea kazi ya kufanya nini?
Okay, unajua kulingana na vile maneno iko, naweza nikasema ya kwamba hii studio kuna sauti ya Mungu huongea. Na ile sauti ya Mungu iliweza kutoka, ilitoka nikapewa warning. Nikifukuza huyu, wale watu napenda wanaenda.
Huyu.
So hapo na hapo nikasema,
Sasa huyu ulikuwa unampenda?
niliambiwa nikimfukuza wale watu wangu napenda wataenda wote.
Eh.
Hiyo ni sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu.
Unaweza ignore sauti ya Mungu? So mimi nikamwambia hata sijaiongea naye. In fact hata nikilipa napeanga Elvis. Elvis shika mpee pesa ya.
Sasa ni sawa,
Senior Dave.
Kwa sababu kuna maneno nimesikia akisema.
unajua hujajibu swali. Tutafanya hivi senior, kuna mambo mingi tunataka kudeal na hii maneno, so hatuta discuss hii saa hii. So najua nitakupea time ya kuexplain hiyo mambo yote, utuambie, sababu amekuwa hapa na hujai niambia, na sio eti mimi ndio nakagua watu wako wa kufanya kazi, no, but najua ungekuwa ushaniambia na nini na nini, so tutakuwa na time ya kudiscuss hiyo.
We, usingizi zikushike hapo.
So wewe vile ulikuwa umemweka hapa, ulionyeshwa na Mungu ukimfukuza wale wataenda.
Ni sauti ya Mungu.
So akiwa hapa anafanya kazi gani hapa?
Okay, nilimtafutia kazi kwa sababu channel yangu is all about changing the lives of the people. Si ni kweli? Na sita change maisha ya watu wale wazuri, ni wale wabaya. So mimi nilisema ni sawa, haidhuru. In fact yeye anafanya kazi ya kuweka video Facebook. Zile video zenye ziko YouTube anazipeleka Facebook.
Anaona video zake vile alikuwa anahangaisha watu.
Ameona na akalia sana in fact.
Na nyinyi hizi video mlikuwa mnatuma, mnashoot pale mnatumia Senior Dave. Kwa nini hamkuziweka direct huko kwa Facebook ama kwa YouTube huko? Mbona mnamtumia yeye mwenyewe? Mbona mlikuwa mnafanya hivyo?
Mafingumu alikuwa tatu kusarambatisha, yani alikuwa tatu kusarambatisha ni nyinyi wote, sana sana Dave hiyo wakati.
Yaani mshoot video alafu mtumie badala ya kuweka nini, mlikuwa mnamtishia.
Kwanza nakumbuka before niokoke alikuwa amesema hiyo siku ingine atachukua mtoto fulani hapo, tuende tukua mimi yeye huyo mtoto amfanyie uchawi, alafu kuja pe Dave. Dave aende asaidie huyo, juu Dave anakuwa na huruma sana, akishikwa na huruma aweze kumnasa vizuri. Sasa hivyo ndio alikuwa amepanga.
Aniue.
Alikuwa huyo mtoto aende tuende tumpeleke mahali tumfanyie mambo yetu. Wewe ukuje ati juu alikuwa anasema juu unakuwa na huruma sana, ukimhurumia hakuweza kukushika vizuri sasa.
Wajua hakuna mtu hana kwao. Nimekuuliza kwenyu ni wapi?
Mimi niliachangwa tu peke yangu juu tafuta
Uliachangwa na nani?
mama wangu.
Ha?
Ukiwa na umri gani?
Nilijua mama wangu after nimeingililia hii nikatupanishwa.
Ulikuwa na umri gani?
Good. So uliachwa na mama yako after umeingilia mambo na uchawi, si ndio? Ukiwa mtu mzima. Eh?
Nikiwa high school.
Ukiwa high school. But si ulikuwa mtu mzima?
Sema
So mlikuwa wapi? Ni wapi hapo uliachanishwa wapi?
huko.
Wapi?
Side za Murang'a na huko ndani.
Huko ndio alikuacha. So mama yako ndio unajua, baba yako haumjui?
Si babangu akwangi. Sijai muona.
Akwangi aje?
Ambia mpizi anipe maji.
Eh?
Sijai muona mimi. Mimi simjui. Lakini najua mamangu nilipromise ile siku moja.
Sasa wewe wewe nitatafuta time. Senior.
Yes sir.
Huyu hata kama ameokoka, hata kama nini, bado tutakuwa na time ya kujua, tunataka kujua huyo jamaa.
Unajua nilikuwa bado na
Kwa sababu kusema ati sasa jamaa ameokoka, yeye ako hapa na kuna wale watu ambao waliumia wakati hakuwa ameokoka. Yeye ameokoka, ako hapa anasikia vizuri. What about wale watu wenye hawako nini?
Ndio maana nilipromise.
So shut up.
Pole pole.
Kuna mambo mingi tunafaa kuongea na huyu jamaa, kwa sababu ile kosa umefanya ukijua na ile kosa umefanya kutojua, zote ni makosa. Unaona? So kuna bado mambo mingi yenye tunafaa kujua, atuelezee.
Unajua kuna pia kitu sielewi na ni poa kuuliza. Tangu kijana akuje, hebu kwanza nipe mic. Mimi naona hata kama unaweza enda leo. Usikia? Mbona kunafanyika mambo naona inafanyika hapa. Imagine juzi yule ofisa tumeishi kutafuta namuona studio. Nikiuliza Elvis ati Mungu ati sijui amesema. Kwani siku hizi Mungu anaapia kwa kamera?
Wewe uliona Mungu kwa kamera?
Unajua ni maneno yenye nasikia. Wewe uliona hivyo? Ama ni wewe naona
Walikuja akiwa ama yeye alikuwa wapi?
ni hivi walikuwa na huyu. Walikuwa sijui wanafanya wanaomba.
Yeye ameonekana hapo.
Yeye alikuwa kwa kamera. Ulikuwa kwa kamera hiyo wakati? Ibrahim ako hapa. Ndio unaona kwa kamera. Hata jana nilikuwa nimesema mimi hii ofisi yangu siingi. Kwa nimesema nitachukua kila kitu yangu ni hame.
Walikuwa wamekuja na nani?
Na Senior Dave. The other time nilikuwa hapa, najua hiyo siku tulipitana kidogo. Nilipokuja hapa, nilikuja hapa na lengo moja, kusafisha huku. Na nikapata huku kumewekwa microphone zimefichwa kwa ukuta na kamera. Eh? Si unakumbuka?
Yes.
Na nikakwambia kuna mtu anafanya nini? Anatumika kuja kufanya hizo shughuli huku ndani. Umesema umepatia kazi ya kufanya usafi huku.
Kusaidia directors.
Kusaidia director huku ndani. So kuna wakati anakuwa huru kutembea huku kufanya shughuli zake huku.
Upload video vizuri. Yes.
Unajua sijui kama unakuwa kama una CCTV, siku moja tutakuja tufanye kazi ya kurevisit tuangalie kila kitu pole pole. How comes mtu anakuja anatoka kule anakuja anaingia mpaka huku?
Wajua
Huna habari yoyote.
ubaya yetu kama binadamu ama vile tunafikiria kama sisi, kuna kitu moja tu tunakosea. Tunatakanga kila mtu akuwe mzuri, kila mtu akuwe pastor.
Okay.
Wajua hiyo maneno nitaongea hivyo na unaweza kosa kunielewa ama mtu mwingine akose kunielewa. Nataka kila mtu akuwe pastor. Watakuwa wanahubiria nani? Ndio maana nimesema hii story ya huyo jamaa niko na mambo mingi yenye nikianza saa hii nitasahau na ya huyu, kwa sababu ako na the same same problem kama huyu. Ali-involve kwa hii mambo na nani anaitwa Ibrahim. Ibrahim is still missing up to date.
Lakini nilimuona hapa.
Ngoja.
Kwani wewe kuna kitu umepea Elvis? Hakuna uchawi umempea?
Mimi
Elvis hawezani nayo. Ndio nakwambia wanatumianga hawa watu wanajifanyanga.
Si
So sisi wenyewe sasa ndio maana nakwambia usiseme ati umeokoka wewe uko sawa. Wacha sisi wenyewe tutase.
nitasema.
The moment siku ingine ukitaja hiyo kutawaka.
hey, tunafanya kuna mahali tunakosea.
So usijaribu kutamka ati umeokoka.
Tunafaa kuwa very careful.
Tunakosea.
Kuna mahali tunakosea.
Sana. Sana.
Haufai kuwa free hivyo. Na kuna jambo umesema kwamba sauti ya Mungu. Eh? Mimi naweza kuwa maybe mimi sijabobea kwa mambo ya kanisa sana na mambo ya spiritual. Senior, how do you discern kwamba hii sauti ni ya Mungu na hii sauti ambayo inaingia inakujia hii si ya Mungu hii? Unajua bado unaweza kuwa deceived. How did you discern kwamba hii sauti nasikia ni ya Mungu? Chukua huyu, nisipomchukua watu watapotea.
Unajua? Unajua ile kitu iko hapa.
Daudi. Wacha nikwambie kitu moja.
Sio rahisi.
Wacha nikwambie kitu moja. Ni rahisi. Ni wewe unafanya ikuwe ngumu.
Eh?
Usiseme sio rahisi. Unaona? Ni rahisi, ni wewe unafanya ikuwe ngumu.
Ikuwe ngumu.
Ikuwe ngumu. All along tumefanya kazi na wewe. Umekuwa ukiniita nikuje tukuje tusaidiane, tusaidiane. Na kuna wale watu ambayo walikuwa wabaya. Unaona? Kuchange maisha ya hao watu is not necessarily ufanye nini? Wapee kazi, ufanye kazi pamoja na wao.
Watatumika.
Kuleta mtu afanye kazi hapa, sisi hatusemi ati huyo jamaa tumtaki hapa ama nini. But sasa juu ya ile urafiki yenye iko kati yetu na wewe, we have to dig deeper into it so that tujue.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.